Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni katika makala hii ya kihistoria ambapo tutaangazia historia ya vita vya Uhud. Vita hivi, mpenzi mtazamaji, vilitokezea baada ya vita vya Badri. Mpenzi mtazamaji, hebu tufahamu sababu ambazo zilipelekea kutokezea kwa tukio hili. Baada ya kutokezea vita vya Badri katika mwaka wa pili Hijiria na makafiri kushindwa na Waislamu na kuuliwa. Fikiria ndugu yangu Muislamu, Waislamu 300, wapiganaji 300 wanakabiliana na maadui zaidi ya 1000 na kuweza kuwashinda. Makafiri walizidi chuki dhidi ya Uislamu na wakaamua kulipiza kisasi na kuumia katika nyoyo zao. Hivyo wakaanza kujiandaa na kuandaa jeshi na hazina na silaha mbalimbali kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi na kuwaua Waislamu. Na ilipofikia mwaka wa tatu Hijiria, makafiri wakawa washakusanya wapiganaji wasiopungua 3000 wakiwa na ngao zisizopungua 700 pamoja na vipando vya kutosha, ngamia, farasi na silaha za daraja ya juu ama silaha nzito. Basi wakatoka makafiri hawa katika mji wao wa Makka, lengo lao ni kwenda kumvamia Bwana Mtume katika mji wa Madina. Na Bwana Mtume baada ya kupata habari hii akaandaa jeshi lake, akaweza kuandaa maswahaba zake ambao hawakupungua 700 na wakatoka kwenda katika eneo la vita ambalo eneo hilo linajulikana kwa jina la Uhud. Eneo hilo ndilo ambalo lilitokezea tukio hili. Na baada ya kukutana majeshi mawili, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawapanga maswahaba zake kwa ajili ya kuanza vita na mashambulizi. Akawaamrisha wapiganaji 50 ambao ni mahiri katika kulenga mishale wakae juu ya mlima ambao uko pembeni ya uwanja wa vita. Wapiganaji hawa aliwaamrisha wasishuke chini kwa namna yoyote ile pale pasipo na idhini yake, na akawaambia kwamba kazi yao ni kuwatafuta makafiri ambao wapo chini, ambao wanataka kuwaua Waislamu na kuwalenga kwa mishale. Baada ya hapo mashambulizi yakaanza na Waislamu wakaanza kuwashambulia makafiri kwa nguvu moja na kwa kasi ya hali ya juu, jambo ambalo mpenzi mtazamaji lilipelekea baadhi ya vikosi vya makafiri kuanza kurudi nyuma, na hapa ndipo ambalo lilipotokezea kosa. Waislamu baada ya kuona makafiri vikosi vyao vinarudi nyuma, wakahadaika, wakaona kwamba tayari washapata ushindi. Baada ya kuzingatia katika uwanja wa vita, wakashughulika na kuchukua ghanima, kuokota ghanima ambazo wameziacha makafiri, vikiwemo vitu vya thamani kama silaha za thamani na vipando tofauti tofauti. Na wale 50 ambao waliamrishwa wasishuke wakaaswa amri ya Bwana Mtume na wakahadaika na mali wakashuka chini, huku baadhi ya vikosi vya makafiri, hasa kikosi ambacho kilikuwa kinaongozwa na Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, ambaye kwa wakati huo alikuwa bado hajaingia katika Uislamu, alikuwa katika uwanja wa vita anatafuta namna na mbinu gani za kuweza kuwashambulia Waislamu. Baada ya kuona Khalid ibn al-Walid ya kwamba Waislamu wameghafilika na kuokota ghanima na wale 50 ambao walikuwa wapo juu wameshuka chini, kwa hivyo hakuna walengaji mahiri waliobaki kule juu isipokuwa wachache. Akauzunguka mlima ule kwa nyuma, akawatokezea Waislamu upande wa pili. Mara tu ghafla, Waislamu wakiwa wameshughulika na kuokota mali, wanajishtukizia wamezungukwa na jeshi la Khalid ibn al-Walid limewajia nyuma yao kwa mishale na mikuki na kuwapiga kwa mapanga, wakiwa wao wameghafilika na silaha zao, na wale wengine ambao waliobakia mbele, vikosi vingine vikawashambulia pia, jambo ambalo lilipelekea kufariki kwa Waislamu wasiopungua 70. Baada ya makafiri kupata ushindi, wakarudi katika kambi yao, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akauona mwili wa ami yake upo chini, kauliwa kinyama, kapasuliwa tumbo lake na katolewa maini na machango. Hii yote inamaanisha chuki yao dhidi ya sahaba huyu mtukufu. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipoona vile, alilia kilio cha hali ya juu mpaka maswahaba miili yao ikasisimka. Hawajawahi kumwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilia katika namna ile kabla ya hapo. Kabla ya hapo, kwani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa tu akitokwa machozi, lakini siku hiyo alilia kwa sauti kwa sababu ya msiba huu ambao ulikuwa ni mkubwa. Pia katika waliokufa ni Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair huyu alimkinga Mtume kwa mwili wake, alikuwa ni ngao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale ambapo makafiri walikuwa wanakuja kumshambulia Bwana Mtume, alimkinga Mtume, na ikawa mishale ile na mikuki baada ya kumpata Mtume inampata yeye mpaka akafa shahidi. Hal kadhalika Miongoni mwa maswahaba waliokufa ni Handhala ibn Abi Amir, sahaba ambaye alikuwa bado tu ni bwana harusi. Amesikia mnadi ananadia kutoka kwa ajili ya kwenda kupigana jihadi katika vita vya Uhud hali ya kuwa ni bwana harusi. Akaamua kuacha starehe bora katika maisha kwa ajili ya kwenda kupigana na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hatimaye akafa shahidi. Na kwa utukufu wa jambo ambalo alilolifanya, basi alikirimiwa kwa kukoshwa na malaika. Mpenzi mtazamaji, hapa tunafaidika nini katika tukio kama hili? Tunafaidika ya kwamba tunatakiwa tumtii Allah, tutii amri ya Allah na bwana Mtume. Pasipo na kumtii Allah na mtume wake, ndipo ambapo tutaanguka katika mabalaa na mitihani, kama wale maswahaba ambao walikataa kutii amri ya mtume na wakashuka chini ya jabali pasipo na kuambiwa na bwana mtume. Pia tunapata kukumbuka ya kwamba mitihani kama hii Allah subhanahu wa ta'ala huwaletea waja wake kwa ajili ya kuwapima imani zao, ili apate kujulikana nani muumini wa kweli na nani ambaye ni dhaifu, nani ambaye ni mnafiki. Na baada ya kumalizika tukio hili, Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia mtume wake aya za kumponza pale aliposema:
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
Na mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika makala hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.